Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Mzee Mkongea Ally amesema ni vyema wananchi wakachagua viongozi wazalendo wenye kutetea maslahi ya nchi, kuleta maendeleo na kuacha kuchagua kwa ushabiki. Kiongozi huyo amesema hayo leo Jumapili ya Agosti 5, 2019 mpakani mwa wilaya za Morogoro na Mvomero wakati wa kukabidhi mwenge wa uhuru.
Ndugu wananchi, tusikubali kununuliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusiruhusu masuala ya rushwa kuwepo, lakini pia tuhakikishe tunachagua viongozi bora, waadilifu, waaminifu, wenye kariba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli hoye!
Aidha, amewatahadharisha wananchi kutoruhusu masuala ya rushwa katika chaguzi zijazo, huku akiwataka kutoa taarifa kwa vyombo husika pindi watakapoona mgombea anatoa rushwa ili aweze kuchaguliwa. Pia kiongozi huyo wa mbio za mwenge amewaonya watumishi wa umma kuacha kufanya kazi kwa makundi, kwani ni jambo baya.
Hivyo tufanye kazi kwa kuamini ya kwamba tunaelekea katika Tanzania ya viwanda ambayo ni Tanzania ya uchumi wa kati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, dua Mwenyezi Mungu akupeni kila laheri, akuondosheni kila la shari, lakini pia tusifanye kazi kwa makundi, kwa sababu tukifanya kazi kwa makundi hatutofika katika Tanzania ya maendeleo. Cha kusikitisha, baadhi ya maeneo idara moja, lakini kwenye kitengo kimoja watu wanafanya makundi. Ni jambo baya sana. Tusifanye hayo, lakini tufuate sheria, kanuni na taratibu za nchi kama ambavyo imeelekezwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Mvomero Muhammad Utali akitoa taarifa yake amesema
Kati ya hiyo miradi miwili itazinduliwa, mmoja utaonwa na mmoja utawekewa jiwe la msingi. Miradi yote ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 898 laki 849 506. Kwa mchanganuo ufuatao: 396,506, mchango wa wananchi ni milioni 300, wadau wa maendeleo ni milioni 193 laki 453, halmashauri milioni 14.
Vilevile mbunge wa jimbo la Mvomero Suleiman Sadiq ameeleza namna ahadi za rais zilivyotekelezeka kwa asilimia kubwa.
Mheshimiwa mkimbiza mwenge, ukifika leo pale lami utaikuta, na lami ilianza 2016 imekamilika 2017. Mheshimiwa mkimbiza mwenge kitaifa, Rais alisema watu wa Mvomero ni wakulima na wafugaji, lakini kuna mashamba pori mengi sana hayajaendelezwa. Akiwa rais atayafuta yale mashamba, wananchi watagawiwa, wakulima na wafugaji. Mheshimiwa mkimbiza mwenge, zaidi ya mashamba 7 yamefutwa. Waziri Lukuvi amekuja, utaratibu mzuri unaandaliwa sasa ili wananchi wa Mvomero na Watanzania wagawiwe yale maeneo kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Mheshimiwa mkimbiza mwenge alipofika Turiani, Mheshimiwa mgombea urais aliahidi maji safi na salama. Sasa hivi Turiani maji safi na salama ni ya kumwaga.
Subscribe MCL Digital.